4 mstari wake wa 40. Basi wakapakulia hao watu
Kuna siku watu walichinja vitu ambavyo Mungu alikataa, wakapika, wakapakulia watu, Alafu
ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula inasema basi wakapakulia hawa watu ili wale.
walipoanza kula, Kisha
Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema,
Wakapiga kelele wakasema,
mauti masufuriani, mauti masufuriani, mauti masufuriani, Mauti masufuriani,
rudia, rudia, rudia. Kumbe kifo cha kwanza hutengenezewa wapi?
Sufuriani.
Wewe huwezi kupika kila kitu, unaweza kuwa unapika kifo. Unaona watu wengi wamepika na wanakula na wanakuwa wagonjwa, ugonjwa wa moyo. Anaenda mahospitali, anaambiwa ulikuwa unakula nini? Nilikuwa nakula 1 2 3. Wachana nayo. Baadaye anakufa mpaka anazikwa, anakufa na magonjwa. Maana mauti inapatikana wapi?
Sufuriani.
Huwezi kusema Yesu alitakasa, alafu anaenda kwa Paulo.
Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ni raha sio raha?
Ni raha mwalimu.
Wangapi tuko pamoja?
Tuko pamoja mwalimu.
Hii ndio raha mwadana. Wachungaji wangu nawapa pongezi kwa hekima mliokusudia kusema hii mada ifanyike. Hii ndio kusudio kubwa ya kazi Mungu alituita tufanye ili tuwapatie hao watu elimu. Kuhani, un serviteur de Dieu anapasha kuwa na maneno yenye kwa chumvi ijenge.
Ya maarifa.
Sa wakati unapojitetea kwa namna isiyofaa, unajivua mavazi mbele ya watu. Mwalimu wangu, unajivua mavazi. Naongea hivi kwa neno la pili. Akaja hapa anasema walikuwa wana wa manabii walikuwa wanapiga chakula wakaenda leta. Ili ni andiko lisoma vibaya. Wafalme wa Pili sura 4 anzia katika haya ya 39 rushuka kwa 34.
Mwalimu nasoma.
Vizuri.
Nasema hivi, Na mmoja wakaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu
Nini? Hapa akaona mtango
mwitu, akayachukua.
Hii mtango mwitu sio nyama. Pala Swahili ya Kongo imfasirie vizuri.
Swahili ya Kongo
Akaona tango mwitu Aliona nguruwe?
kabisa. Hapana.
Akaona kambale?
Hapana.
Sasa mwalimu wangu, tunahitaji ukuli hapa na hoja ya msingi, na nilisema leo hii mada hamtaiongeleaka tena. Angalia msomaji.
Swahili ya Kongo inasema hivi Mmoja wao akakwenda nje shambani kuchuma mboga, akaona mboga ya mtu,
Vizuri. Anaenda chuma mboga, Akaona mboga ya nini?
Ya mwitu, Mboga ya mwitu.
Hii ni nyama. Simama msomaji.
Ndio.
Hata kama unaanza soma Biblia na miaka 19 na kenda leo na siwe 70. Hizo tu ni historia za Nikodemu, alikuwa mwalimu wa Torati na akili ni chache sana. So naba hapa ninaongea tu vizuri sana.